Yes, hello, how are you? Your coach Elibariki Mkumbo, na kama ni mara yako ya kwanza kuvisit kwenye hii channel yetu, ukurasa wetu kwa ajili ya kujifunzia, basi usiache kusubscribe, lakini pia usiache kubonyeza kengele ili next time napo upload lecture kama hizi unazipata moja kwa moja. Na leo najaribu kujibu swali moja ambalo nimeulizwa na watu wengi sana inbox, DM, lakini pia nakutana nalo sana kwenye counseling hasa zinazohusiana na mambo ya mahusiano. Ninafanya counseling, ninafanya therapies kwa ajili ya kumanage watu ambao wana changamoto za mental health, na trust me 90% ya wagonjwa ama clients wangu, 90% mzizi wa yote ni mahusiano, mapenzi. Na moja ya kitu ambacho au moja ya maswali yanayokuja sana au moja ya hoja zinazokuja sana ni kwamba nimefanya kila kitu kwa ajili ya huyo mtu, nimempenda, nimefanya majukumu yangu yote kama mpenzi, kama mke, nimefanya kila kitu, lakini sioni kama yeye ana msukumo huo kwangu, na kadiri ninavyofanya pengine ndivyo ile nguvu inavyopotea. Hii ni kitu ambacho pengine hata wewe kinaweza kuwa kina relate kwako, na pengine kuna mtu unamtafuta, unatamani kuwa na mahusiano naye sasa hivi, uko busy sana kujaribu kufanya mambo tofauti tofauti kwa ajili ya kumfanya kutengeneza ile bond, kutengeneza ule mnyororo. Sasa naomba nikuambie kitu kimoja ambacho nimejifunza na ni ushauri ambao waliofanikiwa kufanyia kazi, kuna tofauti kubwa sana imeanza kujitokeza. Watu wengi tunapoteza muda mwingi na nguvu nyingi kwenye kuwapenda watu, kuwahudumia watu, alafu tunajisahau sisi wenyewe. Narudia tena, watu wengi tunapoteza muda mwingi, nguvu nyingi tukifikiria the more I do kwa huyo mtu, the more nitakavyokuwa namtext mara 6 kwa siku na kumpigia simu na kumuuliza iko wapi, the more nitakavyokuwa nafanya hivyo, the more nitaongeza ile bond. Lakini wazoefu wanajua ina last kwa muda mfupi tu. Yaani namna bora zaidi ya kutengeneza nguvu ama bondi kwenye mahusiano ni kuimarisha mahusiano yako wewe na wewe mwenyewe. Ni kuimarisha mahusiano yako wewe na wewe mwenyewe. Ukiimarisha mahusiano yako wewe na wewe mwenyewe na yakawa na afya ya kutosha, automatically outcome yake inatengeneza kitu kama sumaku, kama magnet. Watu wanapambana kukutafuta wewe kwa sababu wanajifeel proud kuwa na mtu ambaye anajifeel proud yeye mwenyewe. Trust me, smart people, nitumie neno hilo, hawako interested sana kuwa na long term relationship na mtu ambaye hayuko proud na yeye mwenyewe. Kama unajiona hujakamilika, unajiona namhitaji mtu, wewe ndio maisha yangu, wewe ndio kila kitu, siwezi kuishi bila wewe, yani hivyo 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 hivyo, kadiri unavyofanya hivyo ndivyo ambavyo unaondoa attention kwako, na ndivyo ambavyo inazalisha wewe kutokuwa proud na wewe mwenyewe, Na matokeo yake inaanza kutengeneza detachment. This is human nature. Hapa I am not talking about love. Ondoa hisia hapa, this is fact. Na I'm sure katika uzoefu wako wa mahusiano ulionayo uliopita utakuwa umegundua hili, na utagundua men, wanaume ambao wana nguvu, nitumie neno nguvu, ambao wana bondi kubwa sana na wapenzi wao ni wale ambao they stand for themselves. Wanaamini kwamba partner niliye naye amekuja kuongeza kila kitu, lakini I am complete. Trust me, women ambao they believe in themselves, wanaamini katika wao na wanajua I am enough, yani ninatosha mimi mwenyewe, lakini if I get partner much better, tutashare ile enoughness yangu. They become so powerful kwenye mahusiano. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana. Watu wengi tunafikiria kadiri tunavyotoa, tunavyotoa, tunavyotoa ndivyo tutakavyopokea. It's wrong. Kadiri unavyojipa wewe mwenyewe. Siongelei ubinafsi, naongelea kuelewa ile thamani yako na kuitambua kwamba wewe ni complete na huhitaji kukamilishwa na mtu mwingine yoyote. Katika mtazamo na mantiki hiyo itakufanya value yako ikue mno, kwa sababu everybody anatamani kukutana na kitu chenye thamani, kinachoelewa thamani yake, kinachojitambua. Hata ufanye nini kwenye mahusiano, kama hujaweza kufyatua huu mtego, trust me, yatakupa matatizo makubwa sana. Kwamba mtu akiwa na wewe, you appreciate and you do everything to express love, lakini akiona hafai kuwa na wewe au wewe sio choice yake, it's okay, ni sawa. Na unaisema kwa kuiishi, sio kuisema intellectually. Kila siku mtu una post kwenye status yako picha zako, sijui kila ukivaa nguo ukibadilisha mkao unabadilisha. What does it mean? It means kwamba you are expressing something to people, lakini maana yake deep inside ni kwamba you want comments, you want appreciation. Unaitamani mtu akwambia umependeza, uko vizuri, you want that so much. It's okay, it's good katika level fulani kibinadamu, lakini ikipitiliza maana yake nini? Kuna part fulani ambayo unaona haijakamilika mpaka upate comments za watu. Shida inaanza hapa, unaanza kutengeneza ile belief kwamba siko complete mpaka niwe completed na mtu fulani. Nikivaa nguo ikitokea siku hiyo hakuna hata mtu mmoja ameniambia umependeza, I am sick, najisikia kuumwa. Tatizo linaanza hapo. Narudia tena, moja ya kanuni muhimu sana za kutengeneza bond yoyote, urafiki, mapenzi, partnership kwenye biashara, ni kuhakikisha kwamba wewe you are complete, you know your value, unajua thamani yako, unajijua kwamba niko complete, sihitaji kukamilishwa na mtu mwingine yoyote, bali ninaweza kushare hii completeness yangu na mtu mwingine. Na utajikuta sasa, very interesting, ukishakuwa very complete utajikuta unapata shida sana ku get into relationship na mtu ambaye hajiamini, mtu ambaye hajui thamani yake, ambaye yuko incomplete. Kwa hiyo utaona hapa hii hesabu inavyosema ni kwamba kadiri utakavyokuwa unaiishi, narudia tena, kuiishi sio kuifikiria na kuisema. Kadiri utakavyokuwa unaiishi ile completeness, automatically ita attract people who are also complete. Trust me, mtu anayejiamini, mdada anayejiamini, mvulana au mwanamume na ambaye hajiamini anamwogopa. Kaka anayejiamini ambaye yuko very very confident with himself, a very mtu ambaye yuko mdada ama ambaye hayuko confident hawezi kuona kama wana match. Kwa hiyo my point ni kwamba kile unachokitafuta lazima uwe kwanza. Kama unataka mtu anayejiamini, strong, responsible, wewe mwenyewe lazima uwe strong, uwe ujiamini, uwe responsible wewe. We attract who we are. We don't attract what we want. Tunavutia vile tulivyo, hatuvutii kile tunachokitaka. Universe does not give us what we want. Universe gives who we are. Ulimwengu hautupi kile tunachokitaka, unatupa kile jinsi tulivyo. Kwa hiyo image yako ndio inayo attract. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama kuna aina ya watu unawa attract, kama kuna aina ya watu, kila nikiwa nakutana na hii sana, kila nikianza relationship nakutana na watu wa hivi hivi, kila nikianza relationship nakutana na watu wa hivi hivi, watu wa hivi hivi, break up, watu wa hivi hivi. Hata ubadilishe nguo, ubadilishe mazingira, utaendelea kuattract wa aina hiyo hiyo, kwa sababu na wewe uko hivyo hivyo. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha watu unaowa attract, maana yake ni lazima ujibadilishe wewe. This is very important. This is very important. We kagua tu, kagua hata mahusiano mbalimbali. Si umeshawahi kuona kuna mazingira ambayo katika akili za kawaida huwa tunasema unamuona dada, unamuona baba, unamuona baba, unamuona mvulana, unamuona mwanamke, ukiwaangalia unasema how did it come? Huyu mdada aliwezaje kumpata mwanamume au mvulana au partner au mume wa design hii? Mbona kama hawaendani? Lakini go to that man, humwelezi chochote, because ukichunguza utagundua these women are very confident of themselves, wako very confident of themselves, they know their value, vyovyote walivyo, iwe ni wafupi kama nini, iwe ni wanene kama nini, iwe wana muonekano ambao wewe huoni kama, lakini they are proud of themselves and they hawasikii wala kuelewa chochote. The same applies to men. Sasa unajiaminije? Maana yake lazima ujue wewe ni nani. Hilo ni somo jingine tofauti. Who are you? Ukijijua wewe ni nani, utajijua wewe sio nani. Na ukistick kwenye who are you really, because watu wengi tunafikiri tunajua sisi ni kina nani, lakini 90 to 95% ya binadamu they die while they don't know who they are. They die wakiwa hawajui wao ni kina nani. Kwa hiyo tipu chache nikimalizia na nataka kusema ni kwamba kama kuna kitu unavutia ambacho unaona hakitaki, hakiendani unachokitaka, maana yake wewe hujawa kile unachokivutia. You have to work kwako. Na hapa ndipo ambapo mimi ninapokwenda kwenye ninapofanya counseling nyingi sana, mtu anakuambia bwana, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili. Watu wengi, wateja wengi wanatamani wasaidie kusolve lile tatizo. Mara nyingi mimi huwa nawarudisha Kwenye mzizi wa tatizo, kwa sababu unaweza ukasolve ile tatizo, lakini kama hujatatua hii engine inayozalisha matatizo, maana yake yatabadilika tu aina, yatabadilika aina, lakini yatarudi yale yale. Na tunaporudi kwenye mzizi wa tatizo, tunarudi kwa mtu mwenyewe, na inaweza kuchukua muda mrefu kuanza kufanya haya mabadiliko, lakini once ukiweza kufanya hii overhauling, inabadilisha kila kitu. I hope kuna kitu utakuwa umekipata. I hope itakuwa imeclick kitu fulani ndani yako, na ningependa kusikia reaction yako, uzoefu wako kwenye experience yako kwenye hili eneo, na kwa namna gani ulichokisikia kinaweza kuwa kwa namna moja ama nyingine kimekusaidia. Don't usisahau kushare hii video na watu wengine, usisahau pia kusubscribe kwenye hii channel na usisahau kubonyeza kengele. May God bless you. Kanyaga twende.